Kama jina anaitwa Chief Annex. Hilo jina la Annex sio jina kwamba ni la Kikristo wala ni la Kiislamu.
Tayib.
Unaona shehe? Kwa hiyo jina la Chief Annex ni jina la kiukoo, yani limetoka kwenye ukoo.
Naam.
Ya. Namshukuru Mungu kwa neema ya kuwa Muislamu, ni neema kwanza, namshukuru la kwanza kwa kunikumbusha. Unajua Wakristo wengi sio kwamba hawautaki kufahamu Uislamu, ila hawajapata njia sahihi ya kuelewa Uislamu ni kitu gani.
Yalla. Tayib.
Unajua neema ya kuwa Muislamu ni neema ya kipekee sana. Ndio maana mimi kwa mara ya kwanza nataka nieleze tu historia fupi ya kwa nini nilikuwa Muislamu kwa ufupi, japo nitachukua kama dakika kama ngapi tu kuambia kwa nini nilikuwa nani Muislamu.
Sahih.
Wengi mnanishuhudia kwenye mitandao nikieleza kwamba Uislamu 1 2 3, Kristo kuna 1 2 3, ni kwamba tatizo lililopo katika Ukristo, waumini wengi wanashindwa kusoma nani, kusoma Biblia na kusubiri kusomewa. Yaani tatizo linaanziaga hapo.
Sah.
Waumini wengi kusoma Biblia wanakuwa ni wavivu, wanasubiri kusomewa.
Mm. Kusomewa.
Sasa ukiwaambia bana Yesu kasema hivi, wenyewe wanakwenda hivi.
Tofauti.
Umeelewa shehe?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nilikuwaga sana, yani mjomba wangu mimi ni mchungaji.
Ndio.
Alikuwa anapenda sana mambo ya kuhubiri hubiri, na mimi naenda kwa sababu nimelelewa katika mazingira ya babu. Nimelelewa na babu. Kwa hiyo mjomba alikuwa anapenda sana kwenda kanisani sana. Mimi mwenyewe nilikuwa naenda sana. Lakini nilikuwa najiuliza, mbona kama kitu ambacho nakisoma kwenye Biblia, kwa sababu mimi ni mpenzi wa kusoma Biblia, sio kusomewa.
Sah.
Kwa hiyo nilikuwa napenda kufahamu kwamba mbona ninachokisoma kwenye Biblia na ninachokikuta kwa wachungaji wangu ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Unajua katika maisha yetu tunaishi kuna maisha mengine baada ya kuishi duniani kwa neema. Kuna maisha.
Sahih.
Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Mungu lazima ukifahamu kwa undani zaidi, ufahamu kipi kimejificha.
Sahih.
Kwa hiyo nikagundua kwamba Waislamu ndio wanaongoza kufuata Biblia zaidi ya sisi Wakristo tulioko katika Ukristo.
Takbir. Allahu Akbar. Mm.
Yaani hilo halipingiki. Nenda popote Waislamu ndio wanaifuata Bible, wanaifuata Injili ambayo alikuja nayo Nabii Isa zaidi ya Wakristo wenyewe ambao tumezaliwa kwenye Ukristo.
Mm.
Kwa sababu Wakristo tumezoea tukiambiwa kwamba kuna swala la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwamba kwenye kiti cha enzi kuna miungu wangapi?
Watatu.
Lakini Biblia imekataa, na mtu akisoma akitumia akili na asitumie miemuko kujua dini ya kweli, yani kufahamu Uislamu ni dini ya kweli hahitaji kuwa na masters wala hahitaji kuwa na degree.
Mm. Tayib.
Umeelewa?
Naam.
Hahitaji kuwa na masters wala degree, inahitaji uelewa wa kusoma tu A E I O U. Ukiweza kusoma hapo ukaingia kwenye Bible ukasoma vizuri, ushajua A, ushajua E, ukaanza kusoma.
Tayib. Naam. Naam. Naam.
Kuna Yohana 17 mstari wa 3.
Sah.
Inasema kwamba kujua uzima wa milele ni kufahamu kuwa Mungu ni mmoja na aliyemtuma Yesu, na yani Yesu ni mtumwa wa Mungu kama wanavyosema Waislamu kwamba Nabii Isa ni nani?
Mm. Sahih. Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sasa kati ya Wakristo na Waislamu wanayekubali kwamba Nabii Isa ni mtumwa wa Mungu ni nani?
Ni Waislamu.
Kwa nani kafuata Biblia?
Waislamu.
She, hivi hilo ni swali linahitaji, hilo swali linahitaji degree.
Allahu Akbar.
Linahitaji yani diploma.
La.
Ni kuhitaji kujua A, E, I, O, U.
I O U.
Utagundua Uislamu ni dini ya kweli.
Sahih. Tayib.
Umenielewa?
Naam.
Matendo aliyoyafanya Nabii Isa ambao Wakristo wanafahamu kama Yesu na matendo ambao wanafanya ya Waislamu ni vitu, yani ni kitu hichi.
Mm. Ndio. Mm.
Ila wanavyofanya Wakristo na Yesu ni vitu hivi.
Tofauti.
Ndio maana mimi nilikuwa na mazia story kwamba napenda sana kupitia Bible. Sipendi sana kusomewa.
Ndio.
Napenda kile ambacho nakielezea kwa watu niwe nimekifahamu.
Sahihi.
Kwa hiyo kabla ya kuwa Muislamu nilikuwa napenda kujitenga na familia. Yani wanaweza wakakaa kule, mimi niko na ka Bible. Wenyewe najua kwamba ndo nazidi kukolewa na Uislamu na Ukristo, kumbe kinachonikolea ni ufahamu kwamba Uislamu bana ndo wanafuata hii.
Kristo eh. Mm.
Kwa nini mimi nikapotee?
Naam. Mm.
Unaona?
Ndio.
Kwa mimi katika kusoma soma vipengele fulani nikagundua kwamba Bible imeweka mambo mengi ambayo Waislamu wanayafuata.
Sahihi. Sahihi.
Kama kutawadha, Bible imeeleza kwenye Yohana sijui 15 mstari wa 13 mstari wa ngapi wa 5 6 ni imeeleza Bible kwenye kutawadha, kutia udhu kabla ya kufanya nani.
Mm. Mm.
Kwenye masuala ya kanzu Yesu hajavaa suti. Yaani kuna vitu ambavyo ukiviona kwenye Bible na maisha halisi ya Waislamu.
Sawa sawa.
Leo tunaona Wakristo wanaingia kanisani na vimini, uongo shehe?
Kweli.
Ila ukiniambia nielekeze hata Bikira Maria aliwahi kuonekana wapi na
Amevaa kimini.
yani acha kimini. Kimini tumeenda mbali kwa sababu enzi hizo vimini vilikuwa havipo. Basi tufanye kichwa wazi. Leo mtu akionekana mtu kavaa shungi anaonekana ni Muislamu. Sio tu Muislamu. Ile ni vazi kutoka kwa maagizo ya Mungu. Na sio kwamba ni Muislamu ndo avae lile.
Sahihi.
Lile lito duniani kwenda bitu tuandamane kulivaa lile aliyolituma nani?
Sahihi.
Kwa sababu Yesu kavaa kanzu, Waislamu ndo wanavaa kanzu.
Ndiyo.
Bikira Maria na nani wakati wote ambao walikuwa wanatumikia dini wote walikuwa wanavaa nini? Mavazi ya kustara.
Sahihi.
Sasa leo kumuona binti wa Kristo kaingia kanisani akiwa amevaa kijikimini, kitu cha kawaida. Na wachungaji, na kitu ambacho wengi hawaelewi, wachungaji wako bize kuwafahamisha Wakristo wasiufahamu Kristo, ila wafahamu wao wanaongea mbele.
Du, napo nakuelewa.
Umeelewa? Kwa wako bize kuambia bana, kwa sababu ukiangalia kwamba unajua wachungaji, tuache tu utani. Wachungaji wanapiga hela. Yaani hilo naomba tu mnisamee, ila naongea uhalisia kwamba wachungaji kanisani wanafanyaje?
Wanapiga hela.
Wanapiga hela. Kwa hiyo kama unajipatia kipato kupitia ile njia, huwezi kumwambia mtu ukweli.
Sahihi.
Huwezi kumwambia bana ukweli ni huu. Lazima umkunje kunje ili azidi kupotoka aliyakuwa ukweli unaofahamu wewe. Na ndio maana wachungaji wengi ndio wanaongoza kufahamu ukweli zaidi ya Wakristo.
Sahihi.
Yaani wachungaji wengi wanaofahamu ukweli, na ndio maana kwenye swala la kusilimu wanaongozaga sana kusilimu wachungaji, kwa sababu wao ndio wanaongoza kuufahamu ukweli zaidi ya wale.
Sahihi.
Wale sawa sawa Biblia. Wale wanasubiri mchungaji akae mbele, awasimulie, apake pake mafuta, apake nini, awaambie tayari hapo umepata wokovu.
Asome. Ndio.
Wokovu upate na mafuta shehe. Shehe, huo ni mtihani, unaweza ukacheka ukahisi kwamba wokovu hauletwi kwa mafuta shehe.
Allahu akbar.
Wokovu unaletwa kwa kujua kalima la ilaha illallah Muhammad rasul.
Muhammad Rasulullah.
Ukishajua kwamba unabii baada ya Yesu, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumtuma Yesu, ujue kabisa, ukifahamu kwamba wakati wa Yesu ulipita ukaja wakati wa Prophet Muhammad, ukifahamu hilo basi wewe ni mtu sahihi.
Sahihi. Sallallahu alaihi kabisa.
Ila Wakristo wamekalia tu kufahamu kwamba ule wakati wa Yesu ni wakati endelevu mpaka sasa. Hapana, shia haiko hii na iko hivyo. Yesu alikuwa na wakati wake, na ndio maana Muislamu ndo mtu wa kwanza kumwamini Yesu kuliko Mkristo mwenyewe,
Sahihi. Sahihi.
kwa sababu alikuwa na wakati wake na sisi tunamwamini. Na ndio maana huwezi kunikuta mimi nazungumza sehemu yoyote kwamba labda Yesu, kwamba Waislamu hatumjui Yesu, tunatofautiana sehemu hiyo. Unapomuita Yesu ni Mungu huwa tunakasirika sana, kwa sababu Bible yenyewe limempinga. Bible yenyewe imempinga sana. Yaani Bible imempigia vikali Yesu kuitwa Mungu.
Allahu akbar. Du.
Yaani Bible, mtu anayejua Bible akisema, na ndio maana mimi na kuna huyu sijui nani nimemsahau huyu. Napenda sana kumfuatilia. Kuna mchungaji fulani napenda kumfuatilia. Nani huyu? Mzee wa Upako huyu. Napenda sana kumfuatilia akiwa anaelekeza kuhusu nini? Kuhusu swala la nani la Yesu kuitwa Mungu. Yesu kuitwa Mungu ni kukufuru. Yaani kumuita Yesu Mungu ni kukufuru, kwa sababu sio andiko moja she. Ni zaidi ya andiko la Biblia nzima. Yesu alikuwa akikanusha kwamba mimi bana mnaniona hapa, lakini ninaye aliyenituma kuja hapa, aliyenituma, na mtu aliyetumwa ndio si Waislamu tunamuita mtume.
Sahihi. Mtume sahihi.
Sasa Wakristo wanafikiri kwamba mtu aliyetumwa sijui tukiita mtume sijui tunamaanisha mtu sijui kuna zile nyakati za nani zile za kutumikishwa wale wanani wale mtumwa hii. Kwa hiyo unakuta Wakristo tukitamka neno mtume wenyewe wanahisi ni mtumwa, yani wale wa enzi za kutumikishwa.
Slaves.
Mtume ni mtume aliyetumwa kutoka kwa Mungu kutufikishia sisi.
Sahihi. Tayib.
Mungu alikuwa hana uwezo wa kusema kwamba aanze kumfikishia mtu, uwezo anao, lakini hataki kuanza kumfikishia mtu mmoja mmoja, akati ana uwezo wa kumleta mmoja kufikisha taarifa kwa wote.
Moja moja. Sahihi.
Kwa ndio maana akasema hapa niandae mitume wangu, na ndio maana Waislamu tunaamini kuna mitume 25.
Sahihi.
Wapo wengi, lakini wameotajwa kwenye Qur'ani ni 25.
Waliotaja 25. Sahihi. Naam.
Sasa ndio maana Yesu tumemjumlisha mule, hatukumtoa.
Yupo ndani kabisa.
Tumefanyaje? Tumemjumlisha kwa sababu tunamwamini.
Naam.
Biblia yao ndio imemjumlisha na yeye, kwa sababu imemtaja kama mtume, sio Qur'ani tu she.
Sahihi. Naam.
Biblia imefanyaje?
Imemtaja sahihi.
Imemjumlisha kama mtume.
Naam.
Kwa hiyo sisi tulichokiongeza ni namba tu, kwa sababu hata Qur'ani yenyewe kuna mambo tayari imechukua kutoka kwenye Biblia, kwa sababu Biblia, najua Biblia haikuanzishwa na Yesu.
Sahihi.
Yesu alikuja na Injili. Biblia imeletwa baada ya Yesu kufariki.
Sahihi.
Yesu yani Yesu sijui kufariki ama tunazungumzaje shehe?
Baada ya kuondoka.
Maana Yesu anasema, Wakristo wanasema wanaamini alifariki, lakini Waislamu hicho kitu hatukiamini.
Baada ya kupaa
Kwa hiyo sisi tulikalili kwamba Yesu alifariki. Baada ya Yesu kufariki alikuja nabii nani huyu? Akaleta Biblia huyu Paulo. Paulo ndo alianza kuanzisha na katika wale mitume wake 12 Yesu alikuwa anatembea naye, Paulo alikuwa hayumo kwenye namba ile. Lakini baada ya Yesu kufa ndo akaanzisha Biblia. Kwa hiyo Yesu alikuja na nani? Na Injili.
na Injili.
Na ndio maana Qur'ani haijaacha kitu kwenye Injili.
Ndio.
Ila kwenye Biblia kuna vitu vimepingana navyo.
Sahihi.
Unaelewa?
Sahihi.
Kwa hiyo mimi napenda sana ni washauri wa Kristo ambao hawajapata neema ya kuwa Waislamu. Najua kuwa Muislamu ni neema. Na kuna muda utafikia hatua utaanza kujutia nafsi yako.
Sahihi.
Ndio maana kuliko usomewe sasa Bible, sisi unajua Waislamu na Wakristo ni watu ambao tumeshabihiana kidogo, tunamfahamu Mungu. Unajua kuna dini zingine kama Wahindu, kuna dini zingine haziamini kabisa uwepo wa Mungu.
Sahihi.
Kwa hao ndio waliopotea zaidi. Ila Wakristo ni mtu ambaye ukimwelekeza ukweli anaweza akafata njia sahihi.
Sahihi.
Yaani ukimwambia kwa ukweli ni 1 2 3 anaweza akafanya.
Akasogea kwenye ukweli.
Ndio maana tunadili sana na Wakristo kwa sababu wanamkaribia. Ukisema usinywe pombe na wenyewe wanasema usinywe pombe.
Sahihi.
Ukisema sijui hivi wanasema kwa wanasema usizini.
Usizini, zini, sawa.
Kwa hiyo ukifuata amri 10 ambazo wanazifuata Wakristo na sisi sote tunazifuata.
Sahihi.
Kwa hiyo huyu hapa ndo mtu wa kwanza wa kumkaribia kwa sababu yupo karibu na sisi.
Sahihi.
Kuliko kumleta yule anayeabudu sanamu kabisa yule, kumwambia Uislamu, yule atakushangaza. Yule anayeabudu sanamu mwambie bana Uislamu ni dini ya kweli, atakushangaza. Lakini Mkristo
Kuna mtu alizuka hivi karibuni anaitwa Bwana Chionda na timu yake ya watu fulani wanaitwa Wachokonozi. Wao wanasema kwamba Mungu hakuna kabisa. Mungu ni zao la fikra za mwanadamu. Yaani mtu amekaa akatunga tu kwamba hakuna kitu kinachoitwa Mungu, alafu ndo akatokea akaibuka Mungu. Sasa hawa watu wa namna hii ni kweli kama jinsi unavyosema, ni ngumu sana kuwapa mauidha, kuwaelekeza utaratibu sahihi, kwa sababu hawana wanachoamini.
Kifahamu ya.
Wako mbali sana.
Aiyo.
Na ndio maana mimi waga sidili na hao.
Sasa naam.
Mimi ukikuta na dili huwa mara nyingi na dili na Wakristo kwa sababu Wakristo imani yao yani imechanganya kidogo.
Sahihi.
Kwa wale wa kidogo ndio itabidi tumalizie kale ka kidogo waje katika Uislamu.
Takbir.
Unaona? Sasa yule aliyepotea sana acha tumalizane kwanza na kidogo huyu.
Sahihi. Naam.
Akishaingia tushirikiane sisi na kidogo kile kilichoingia kumleta yule sasa.
Naam. Takbir.
Allahu Akbar.
She Mtume Muhammad alikuwa
Jamani, aiwa. Sallallahu
Sallallahu alaihi.
anaangalia wale waliokuwa wanakaribia kumpinga, wanaomfuata na mpinga, wale wao ndio wakasema hawa ndio wanakuwa Waislamu.
alayhi wasallam. Sahihi, ni kweli.
Kwa sababu wananifuata hawa.
Ndio.
Wale mtu anatoka kule anasema maana mimi nimebanwa na haja, anakuja kukojoa msikitini. Mtume mwacheni. Kwa sababu huyu ukajua hata msikitini ule huyu hata kidogo
Mwacheni kwanza.
Manake ataelezwa.
atafanya Kwa hiyo mimi huaga na base na Wakristo kwa sababu mimi huwa naamini kwamba Wakristo ni watu ambao wamepotea kiasi lakini hawajapotea sana. Kwa sababu mambo ambayo Allah akayakataza baadhi yao wanayafuata.
Sahihi.
Kwa hiyo ni swala tu la kumwelekeza kwamba Uislamu upo hivi, sio hivyo mnavyofikiria.
Sahihi, ndio.
Tunapataga comment sana bana, Uislamu sijui ni majini, Uislamu sijui kitabu sijui. Yaani hivyo tu, lengo ni kuchafua nini Uislamu. Na sio kwamba hawafahamu, wanatakiwa tu elimu ndogo waufahamu ukweli uhalisia kwamba kwa sababu sisi Waislamu tunaamini Mtume Muhammad ndio mtume wetu wa
Uislamu sahihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
mwisho.
Sahihi.
Naam.
Na tunaamini Mtume Muhammad ndio mtume wetu wa mwisho.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo sisi tuliobaki ambao hatuna mitume wengine kama dini kama wenzetu, sisi ndio itabidi tuwaelekeze watu kwa sababu hatutotumiwa tena mtume mwingine wa
Sahihi.
Sahihi.
kukava nafasi kumwambia bana hapo umekosea. Sisi ndio itabidi tuambie bana Wakristo, ndio maana anawafuatiaga sana wanafanya dawa hawa. Wakina Mazinge, wakina Pita, wanakusanya kusanya wawili watatu.
Sahihi. Sahihi.
Hao ndio watasema ukweli.
Sahihi.
Naam. Hakika kabisa.
Mnasikia shehe?
Nakuelewa vizuri.
Naam. Kuna wakati fulani sisi tuliwahi kukuona, wakati huo ulikuwa bado hujaslimu, lakini ulikuwa na dalili nyingi sana za kuingia katika Uislamu, na uliwahi kusema kabisa, mimi naona kabisa nipo karibu kabisa kuingia katika dini tukufu ya Kiislamu. Hapa sasa tuna kitu cha msingi, na sisi tukafanya klipu tukasema kwamba tunakutafuta. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma na muweza wa kila jambo.
Kajaalia kweli leo tupo na wewe katika jukwaa tena, ukiwa tayari wewe ni Muislamu na unalingania sana katika mitandao watu waujue Uislamu, ubora wa Uislamu, dini tukufu ya Uislamu, uzuri wa Uislamu na kheri na neema zilizo katika dini tukufu ya Kiislamu. Unajua, naamini na ninajua mnapo slimu huwa kuna changamoto nyingi zinajitokeza. Sijui upande wako hili liliwahi kutokea au imekuwaje upande wako wewe, na juhudi hizi unazozifanya unakutana na mambo gani, labda changamoto gani ambazo unakutana nazo? Maana mitandaoni humu kuna shida sana wakati fulani. Naam.
Asha, yani ukizungumzia swala la changamoto, unajua
Aiwa.
aliyesilimu sio mimi tu.
Naam.
Wapo wengi wanaosilimu. Sasa utofauti wangu na wao, nilichagua kusilimu na kuelekeza waliobaki.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo unakuta lazima changamoto ziwe nyingi sana, hasa wachungaji.
Sana.
Unakuta mimi kwa siku naweza nikapigiwa hata na wachungaji 7, 10. Wenye makanisa makubwa wananipigia tu kijana 1 2 3, yani kukupoteza tu.
Sahihi.
Napata DM nyingi ambazo zina ukajeli Uislamu nini. Kila mtu akichukua clip huko ya yani ambao ulichafuliwa kuhusu Uislamu ananitumia mimi, yani na mradi nitoke katika nini? Katika mifumo.
Katika
Na kuna baadhi ya watu kabla ya kusilimu tulikuwa tunaaminiana, tuko nao karibu.
Sahihi.
Baada ya mimi kuwa Muislamu lazima hao kama ni Wakristo wanarudi nyuma tayari. Ah, huyu bana kapotea.
No.
Ila sisi tunajua katika kupigania dini, unajua mtume wetu Muhammad aliwahi kungoka meno kwa ajili ya kupigania neno la Allah lifike kwa watu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sahihi. Subhanahu wa ta'ala. Sahihi.
Kwa hiyo ukigundua sehemu fulani kuna ukweli, hao watu waliokutenga isiwe ni chachu ukatiza kuongea ukweli.
Sahihi.
Yaani hauwezi kusema kwamba kuna changamoto ni nyingi. Yaani sheni nikisema ni eleze changamoto tunaweza tukapiga wiki mbili tukiwa tunazisoma changamoto ambazo nimekutana nazo baada ya kuwa Muislamu.
Nieleze ni hatari. Naam. Subhanallah, pole sana.
Lakini najivunia tu kuwa na furaha ya kuwa Muislamu.
Sahihi kabisa. Inshallah. Basi tunakushukuru sana.
Basi inshallah na mimi namshukuru Sheikh Yusuf Diwani
Yallah.
kwa kunifikisha hapa. Kwa kweli nilikuwa natamani siku moja niweze kuongea ukweli kuhusu swala hili, lakini nahisi kwamba nimetumia muda mchache, lakini tapata muda mzuri sana wa kuweza kuelekeza mambo mengi zaidi watu wafahamu ukweli.
Sahihi. Naam. Sahihi. Sahihi. Inshallah.
Namshukuru Allah aniwezeshe, na nyie mliobaki katika Ukristo jamani, kabla sijamaliza, njoeni katika njia ya kweli, njia ya haki, njia nzuri, njia ambayo utapata neema na sio huko ulikopotoka.
Naam. Sahihi. Naam.
Yaani ukitaka ufahamu ukweli wa Uislamu, njoo hata dakika 5 tu kuwa Muislamu, uangalie kama kuna tofauti kati ya maneno yale na maneno hayo utayopata baada ya kuwa Muislamu.
Naam. Naam. Tayib. Inshallah.